Wacha niongeleshe hii serikali ya UDA. Watu wa UDA msikie. Ile kitu inatuma wananchi wakasirike, my friend. Kitu ya mbele, CS. CS si mtu wa kufanya siasa. CS si mtu wa kufanya siasa. Huyo ni afanye ile kitu anafanya, apeleke ripoti kwa president. Lakini sasa ma CS wamekuwa ni siasa, kutusi watu. Sasa kwanza hata hakuna watu wanatusi watu kama hao unasikia ma CS kina John Mbadi. Kwanza hiyo kiti, my friend, hiyo John Mbadi amekalia, my friend. Hiyo kiti si ya kuchezewa. Ati mtu kama huyu anasimama hivi anatusi watu na akijua yeye ndiye ako na utajiri yote ya Kenya, na unasikia anatusiana kutusiana. My friend, hiyo kiti hata sijaisikia nani ama nani. Ule mtu ashakalia hiyo kiti, my friend, akitusiana. Sijaisikia. Hata hii serikali ndio nasikia ma CS kutembea kila mahali wakitusi watu, kina Ruku kwenda kugawanisha Kiambu, kugawanisha sijui pande ya Central, kugawanisha. Ruku sasa amekuwa yeye ndiye ametumwa huko pande ya Central kugawanisha. I make sure Kiambu imekuwa region. I make sure Kiambu nini Central kuwe East na West. Lakini wacheni niwaambie nyinyi wabunge, si ati mdhani mko mahali pazuri. Unaona hizi vitu mnafanya, dakika ya mwisho mtakuja kuregret. Mta regret. Juu mimi najua nyinyi ile kivumbi tutawaonesha maisha yenu hamjaiona kivumbi kama hiyo. Hata 207 ilikuwa 42 against 1 na tulichukua. Tulichukua. Msidhani sasa hivyo mnakuja kujipiga kifua kwanza hao watu wa ODM. ODM Bonoko. Huh? Mnakuta hata ndio wanajipiga, yani ni kama hao waliamkaga kupigania hii serikali. Na sisi ndio tuliamkaga. Sasa tukiona mkijipiga kifua hapo, my friend, tunasikia uchungu tena tena zaidi. Lakini my friend, hamna bahati. Hii kiti tunaichukua asubuhi na mapema. Wacha sasa niongeleshe mtu anaitwa Gideon Moi. Gideon Moi, my friend, ingia opposition. United Opposition, ingia hapo, my friend, na urudishe chama ya KANU. Juu mimi juzi nilikuwa mahali kunaitwa Kericho, pande ya Kaplong. Wanandi huko wanalia kulia, my friend. Wanandi huko wanalia kulia. Wanasema hata heri Nyayo mara 10. Juu siku ya Nyayo, by the way, hao watu wako wana shida kama ile wako nayo saa hii. Hata walikuwa wanasema Gideon Moi tu, my friend, aseme tu afufue tu hii chama ya KANU. Na my friend, sikudanganyi, pande ya Rift Valley KANU ikisimama, Ruto hatakuwa na wabunge. Hakuna wabunge juu watu wote huko nasikia wanaongea chini ya maji wasikutwe. Wanasema KANU isimame. Gideon Moi asimamishe KANU. Hata kama hata simama upresident, wabunge wengi wawe wa KANU. Jua kare huko, my friend, wanalia kulia. Na unakuta hapo watu tu wanakuja kusema bwegeze bwegeze. Bwegeze nini hizo? Na sikudanganyi wa Kenya. Mimi ndio nimejifunza adabu. Juu kwa kweli yenyewe Uhuru alituambiaga na aliambia Kenya mzima, si mimi peke yangu ama Central peke yake, aliambia Kenya mzima, huyu mtu msichague, huyu mtu ni hatari kwa usalama. Huyu mtu ni enyewe. Sasa ndio tunajua, sasa ndio hatari, sasa ndio my friend, tunajuta. Tunajuta. Hata Gachagua anaongea, lakini watu wanaona huyu mtu ni siasa, anasema Gachagua iko ile kitu, my friend, anasema na anajua. Sasa mimi niliona, my friend, sitakuja puuza mambo ya mtu tena. Gachagua anasema huyu mtu mjihadhari na yeye. Akirudi tena, my friend, arudi tena Kenya, my friend, utajaribu kusema bwegeze, ukute hata hizo ngumi mbili hauna. Ukute hauna, my friend. Na ndio tunawaambia tuchague, wacha hata hakuna Kikuyu tunasimamisha sisi. Hakuna Mkikuyu tunasimamisha. Tunataka tu kabila yoyote asimame. Tung'oe tu huyu mtu first. Mtu ana launch 0.2 barabara. Kitu inafaa kulaunchiwa na nini? MCA wako wa nini? Eh? Nominated MCA ndiye anafaa kulaunch hiyo 0 sijui point 5 barabara. Yeye ndiye anaenda kulaunch. Eh, ni kuru na mseme one term, one term. Iko kitu leo, my friend, inaniuma sana. Na kwa ukweli hii mambo ina huzuni. Kuna wabunge wanasema one term.
Na kuna wabunge wanasema two term. Kuna vijana wanasema one term na kuna vijana wanasema two term. Lakini hiyo, my friend, sio suluhisho. Sio suluhisho ya kuokoa nchi. Juu mimi wale kwanza hata ningewekelea mzigo sana sana ni hao wabunge. Juu wabunge kwa ukweli, hii mambo ya abduction, hii mambo ya kuua vijana, nyinyi mkiwa kwa bunge, my friend, kwanza muachane na hizo tumbo zenyu. Kwanza mshughulikie wale watu waliwachagua. Mseme enough is enough. Na muongee kitu kwa bunge, mseme hapana. Sasa mambo hii abduction, hii mambo ya killing, hiyo mambo wacha ifike sasa mwisho. Nyinyi wabunge mnaweza hiyo kitu. Si ati hamwezi, mnaweza sema hivyo. Hii mambo sasa hatutaki kusikia. Iwe two term, iwe one term, mseme hii kitu sasa hatutaki kuisikia tena. Abduction imekuwa too much. Killing imekuwa too much. Na tena wale wanauliwa ni vijana wadogo wadogo. Hiyo kitu wabunge si ati hamwezi sema hii kitu ifike sasa mwisho. Mnaweza sema, mko na say, mko na usemi kwa bunge. Na nyinyi vijana wa one term na two term, mnaweza sema sasa hapana. Sasa wacha kwanza tuweke sasa siasa kando. Tuambie hii gava inafanya mbaya kuua watoto na inafanya mbaya kufanya abduction. Hii kitu si ati hamwezi sema, mnaweza sema. Vijana wanatekwa, mnajua ni wa pande gani? Ni vijana wenzenyu. Kama wanatekwa hivyo, na wewe kesho utakuwa wapi? Juu sasa hata sisi, by the way, tuna mavijana. Na iko mahali inaweza fika hata sisi tuseme enough, enough is enough. Tunaweza andika hata will. Hata sisi tutokee kama wale vijana, kama wale watu wengine. Kama ni kuuliwa, hata sisi tuuliwe. Hii mambo inakuwa sasa too much. Saa yote ukiamka abduction, ukiamka ameuliwa. Sasa huku Huruma nasikia kuna vijana tena wameuliwa. Jia kwenda kuuliza huyu mmoja wao alienda wapi. Mimi ningependa hata hii gava kama ni kushika kijana, shikeni yeye, mwekelee hata bunduki, aende tu tusikie huyo mtu ako jela. Mwekeleeni bunduki ama mwekelee hata mabomu, mumemshika na mabomu. Bora tusikie tu ako jela fulani. Wazazi wataridhika. Lakini sasa mtu amepotea na akapotea kabisa, hajulikani mahali yako. Na nyi wabunge mko hapo, koti ziko hapo, watetezi za haki za kibinadamu wako, katiba inatoreshwa kazi namna gani? Ama ndio Ruto alikuwa anakatana na hii mambo ya katiba? Juu Ruto alipinga hii katiba sana, ni kama anataka sasa kuifiritisha kabisa, ikwishe kabisa. Hii katiba Ruto alikatana nayo kabisa, hakuwa anataka hii katiba. Nadhani hii kitu bado kunini hivi ilimuuma, na watu wa ODM wako hapo, na hao watu ndio kwa ukweli tulipigania hii katiba nao kabisa, mpaka chama mingi, mambo ya killing nini yote ikakwishia hapo kwa katiba. Katiba inasema ukweli, kama mtu ana makosa peleka yeye jela. Katiba inasema mtu ana haki ya kuandamana, lakini si kushikwa ama kuuliwa. Sasa hii kitu Wakenya tunaweza sema hii kitu tuweke kando, one term na two term. Sasa tuseme hii mambo ikwishe, na utaona itakwisha. Lakini mkinyamaza hivi, mnanyamaza my friend, hata nyinyi mnasema two term. My friend, wacheni niwaambie nyinyi vijana, nyinyi hamjui na mtajua, mtajua. So hii kitu tushikaneni sisi wote, tuweke siasa kando, tuseme enough is enough. Hakuna kijana ataabductiwa tena, hakuna kijana atauliwa tena. Huyu kijana si mwizi, alikuwa anaenda kutetea haki ya mmoja wao na anauliwa ama anashikwa. Hiyo kitu hapana. So Wakenya tushikaneni, kama si kwako ni kwa mwingine, kama si kwangu leo, kesho ni kwako. So tushikaneni, tuwe kitu kimoja.